Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Baada ya Simba kupigwa faini na CAF ya dola 10,000, zaidi ya shilingi milioni 23 za Kitanzania, Haji Manara ambaye ni msemaji wa Young African kupitia Instagram yake aliposti picha na kuandika maneno yafuatayo, na nukuu: wakati wa Tanzania tunaendelea kutangaza filamu kubwa ya Royal Tour, kuna wenzetu leo wamepigwa faini ya dola 10,000 kwa kufanya matambiko hatarishi ugenini. Yaani sisi tukitangaza nchi yetu kwa vivutio vyake, wenzetu wengine kwa makusudi wameenda kuiambia dunia sisi ni wanga na wachawi. Nchi imefedheshwa, Watanzania tumedhalilishwa na mpira wetu tumeutia doa. Kama senior citizen wa taifa hili nimejisikia kinyaa kwa aibu hii kubwa zaidi kuwahi kutokea katika taifa letu. Halafu huo ulozi wenu mliofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, da, sijui nife tu, maana aibu hii haivumiliki kwa kweli. Ipo haja ya Watanzania kuomba radhi kwa hii fedhea tuliyoipata leo, vinginevyo wanapaswa pia kupewa adhabu ya ndani ikiwemo kufungiwa miaka 10 kuiwakilisha nchi. Lazima Tanzania ichukue hatua sahihi za ndani ili aibu hii isirudie tena. Kesho nasafiri kwenda Ulaya, itabidi niairishe, maana huko airport za wenzetu nikitoa passport tu watajua na mimi mwanga. Yaani mnaenda kuanga huko dunia inaona, mnakwenda kuloga bila haya. Halafu wapo wachambuzi walitaka eti tuige kuanga, tuige kukalia moto, tuige shirki, tuige kuroga. Shame on you. Huo ni ujumbe wa Haji Manara ambao ameuandika kupitia Instagram yake ama page yake ya Instagram ya Haji Sunday Manara baada ya kuona posti hiyo ama kuona taarifa hiyo kutoka kwa CAF. Tunaendelea kuletea taarifa zote za kimichezo ama taarifa zote za kimichezo tutaendelea kuzipata hapa kupitia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.